Sasa hawa kina Magufuli hawa na wana CCM wao wanajifanya wanampenda sana Nyerere, au sio? Wanajifanya Nyerere ni mali yao binafsi, au sio? Hebu tusikilize maneno ya Mwalimu juu ya masuala haya anayoyazungumzia ya maendeleo. Sawa sawa. Tarehe 16 Oktoba mwaka 68 Mwalimu Nyerere aliandika makala inaitwa Uhuru na Maendeleo. Na makala hiyo pamoja na maandiko yake mengine yakachapishwa katika kitabu cha Baba wa Taifa kinachoitwa Uhuru na Maendeleo. Uhuru na sasa Baba wa Taifa anasema hivi katika hiyo makala ya Uhuru na Maendeleo, anasema uhuru na maendeleo vimeungana pamoja kama kuku na yai. Bila kuku hupati mayai na bila mayai hupati kuku. Akasema hivi Baba wa Taifa, akasema hivi Baba wa Taifa, vivyo hivyo bila uhuru hupati maendeleo, na bila maendeleo mara moja utapoteza uhuru wako. Sawa sawa. Akasema uhuru maana yake nini? Huo uhuru anaouzungumzia maana yake nini? Anasema uhuru huo ni uhuru wa kila mmoja wetu, wa wewe na mimi, uhuru wa kusema, uhuru wa kutoa maoni yetu, uhuru wa kushiriki katika kufanya maamuzi ya mambo yanayoathiri maisha yetu, na uhuru wa kutokukamatwa hovyo kwa sababu tu umemuudhi mtu fulani mwenye madaraka. Haya ni maneno ya Nyerere. Haya ni maneno ya nani? Bila uhuru hakuna maendeleo. Na uhuru maana yake ni uhuru wako wewe na mimi, uhuru wa wewe na mimi wa kuzungumza, wa kusema, wa kutoa maoni, uhuru wa kushiriki katika kufanya maamuzi juu ya mambo yanayotuhusu, na vile vile uhuru wa kutokukamatwa hovyo kwa sababu tu tumemuudhi mtu fulani mwenye madaraka. Anasema, anamalizia kwa kusema, bila vitu hivi alivyovitaja, bila vitu hivi vinavyojumuisha neno uhuru, wananchi wa Tanzania hawawezi wakasema kwamba wao ni watu huru mpaka hapo mambo haya aliyoyasema yatakapopatikana. Sasa ndugu zangu, nani anayembishia Baba wa Taifa hapa? Nani anayemkanusha Nyerere hapa? Miaka mitano ya Magufuli imekuwa ni miaka ya kumkanusha Baba wa Taifa katika kila jambo. Magufuli na CCM yake wamemkana Baba wa Taifa katika kila jambo. Tukianzia na hilo la kujenga uwanja wa ndege nyumbani kwake kwa ajili yake na mama yake. Wamemkana Baba wa Taifa kwenye uhuru na maendeleo. Wanatuimbia, oh, tumejenga barabara, tumejenga barabara, tumejenga reli, tumefanya hivi, tumefanya vile. Baba wa Taifa anasema haya kuhusu nini? Kuhusu hivyo vitu tunavyoringiwa navyo hivi. Anasema hivi, anasema ukweli ni kwamba, maneno ya Baba wa Taifa, ukweli ni kwamba maendeleo maana yake ni maendeleo ya watu. Anaendelea kusema barabara, majengo, Kuongezeka kwa uzalishaji mazao na vitu vingine vya aina hiyo, reli, ndege na kadhalika. Vitu vyote hivyo anasema hayo sio maendeleo. Naomba niyaseme maneno yake, ni ya Kiingereza, msije mkasema anachapia. Anasema hivi, for the truth is that development means the development of people, roads, buildings, the increases of crop output, and other things of this nature are not development. They are only tools of development. Anasema vitu vyote hivyo vitakuwa ni maendeleo kama uko huru, kama unaweza ukavitumia kwa uhuru. Kama unaenda hospitali halafu hauko huru, unaambiwa kanunue dawa hii au ile, unaambiwa lipa hela hii au ile, hauko huru, hauna maendeleo. Haya ni maneno ya baba wa taifa, sawa sawa. Sasa tunasema yote haya kwa sababu gani, ndugu zangu? Kwa sababu haki huinua taifa. Kwa sababu haki huinua taifa. Ni haki ndio inayoinua taifa. Na ndio maana ndugu zangu, ilani yetu ya uchaguzi inasema uhuru, haki na maendeleo ya watu. Maana yake ni nini kwa watu wa Mwanza? Maana yake ni kwamba kama serikali ikakuuzia nyavu za kuvua samaki, haina haki ya kuja kuzitaifisha na kuzichoma na kukuweka wewe magereza au kukulipisha mafaini makubwa au kukunyang'anya samaki wako. Kama serikali haitaki uvue nyavu, uvue samaki kwa kutumia nyavu hizo, iwe ya kwanza kutoziruhusu ziuzwe. Sawa sawa. Na mimi ndugu zangu, agano langu na watu wa Mwanza, agano langu na wavuvi wa Mwanza ni kwamba serikali nitakayoiongoza itakuwa serikali ya haki. Itakuwa serikali isiyotaifisha nyavu zenu. Itakuwa serikali isiyowanyang'anya samaki wenu. Itakuwa serikali isiyochoma nyavu zenu. Itakuwa serikali itakayolinda haki zenu. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, leo ukiwa machinga hapa Mwanza, leo ukiwa machinga, leo wakikuita machinga, wakikuita machinga leo Mwanza au mahali pengine popote katika nchi hii, wamekunyang'anya 20,000. Nasema uongo? Wakikuita machinga leo wamechukua 20,000 bila kukupa risiti. Nasema uongo? Ila ukienda kuomba kitambulisho cha mlipa kodi TRA unakipewa bure. Cha TRA unakipewa bure, cha machinga kinachotolewa na huyo anayejiita mtetezi wa wanyonge inabidi ukinunue kwa 20,000. Kwa hiyo ukiwa unauza nyanya sokoni umenyang'anywa 20,000. Nasema uongo? Ukiwa unauza vitunguu au vitumbua au chapati umenyang'anywa 20,000, kweli?